Akili, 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 akili.
Leo Akili amecheza siku nzima. Ana marafiki wengi sana kijijini. Mary, Rajabu na Naomi, bila kusahau vifaranga anaocheza nao. Imekuwa siku nzuri sana. Akili amechoka sana. Ni muda wa kwenda kulala. Usiku mwema Akili. Oh, wow! Kona nzuri kweli ya Lala Land. Lakini kuna kitu kizuri kitakuwa kinafanyika leo eh? Kuna vitu vingi vya kuchezea. Ha, jukwaa kubwa. Hii itakuwa sehemu mpya ya Lala Land ya kuchezea.
Wow!
Lakini hakuna mtu wa kucheza na Akili. Inabidi aite rafiki zake waje kucheza na yeye. Sasa tufikirie majina ya rafiki zake Akili na tuwaite. Tuanze na mdogo kabisa anayeongea kwa kuchekesha.
Bush Baby!
Sawa kabisa. Ehe, na yule mkubwa anayependa kusoma.
Happy Hippo!
Vizuri sana. Amebaki mmoja sasa. Yeye anapenda kuvaa raba na anapenda kunguruma. Ehe, unaweza kukumbuka jina lake?
Little Lion!
Safi kabisa. Sasa tuwaite kwa nguvu ili waweze kusikia na waje kucheza.
Bush Baby! Happy Hippo! Little Lion! Hello!
Leo itakuwa ni siku ya furaha sana. Ni sherehe ya Lala Land.
Oh, ha! I'm on my oh my words!
Wazo zuri Bush Baby. Inabidi mualike rafiki zenu nao waje washerekee. Je, mnataka kumwalika nani kwanza?
Oh! Meow, meow. Meow, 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 meow.
Oh, mnyama gani analia? Na ana mkia mrefu na sura nzuri.
Cat! Is it a cat, Bush Baby? Uh-huh, uh-huh. Cat. Meow.
Aha, ni cat. Cat ni paka kwa Kiswahili. Cat anapenda kufukuza panya na kupumzika juani.
Cat!
Sasa tutumie gari linalopaa kumtafuta Cat. Kisha tumuimbie wimbo mzuri wa kumkaribisha kwenye sherehe.
Oh.
We are going to a party today. We are going to a party today. Meow, meow. Who is that? Cat! We are going to a party with a cat, cat, cat. Look!
Na hiyo je? Ni sauti ya Cat.
Yes!
Labda ukimuita Cat atashuka kutoka juu ya mti.
Cat!
Meow.
Oh, Cat yuko juu ya mti. Ha, ni juu kweli. Hawezi kuwasikia Akili na Happy Hippo akimuita. Watoto, mnaweza kusaidia kumuita? 1, 2, 3.
Cat! Oh, hello, cat. Well, hello, friends.
Nina uhakika Cat atapenda kuja kwenye sherehe.
We are going to a party today. We are going to a party today. Meow, meow. Who is that? Cat! We are going to a party with a cat, cat, cat.
Vizuri sana. Akili, Bush Baby, Happy Hippo, Little Lion na Cat wote wanaenda kwenye sherehe. Ehe, tumwalike nani mwingine kwenye sherehe? Oh, atakuwa nani? Nafikiri mnahitaji kupanda gari linalopaa ili mkamtafute rafiki anayelia hu hu hu.
Let's go!
Oh, Bush Baby anaona rafiki zake. Lakini kuna wanyama wengi pale. Naona kuna mbuzi, kuku na mbwa. Unamtaka yupi Bush Baby? Aha, huyu ni rafiki anayelia hu hu. Anapenda kucheza mpira pia. Akili, rusha mpira na tuone nani atakayefuata.
Ni kifaranga?
No.
Ni mbuzi?
No. Dog.
Sahihi, ni dog. Dog ni mbwa kwa Kiswahili. Tumuite aje hapa?
We are going to a party today. We are going to a party today. Woof, woof. Who is that? Dog. We are going to a party with a dog, dog, dog.
Tuhakikishe rafiki zetu wote wapo kwenye orodha, sawa? Inabidi umsaidie Bush Baby. Anapomuonyesha rafiki yake, wewe taja jina.
Cat. Dog.
Ehe, nani anafuata Bush Baby? Ni nani huyo? Pandeni basi gari linalopaa. Mnaweza kupata rafiki kama mkipaa juu angani.
Oh, it's my friend.
Mnyama gani analia moo? Ni punda?
No.
Ni punda milia?
No.
Je, ni ng'ombe?
Yes, it's cow.
Sawa kabisa, ni cow. Cow ni ng'ombe kwa Kiswahili. Sasa tumwalike cow kwenye sherehe. Ehe, sema jina lake kwa nguvu.
We are going to a party with a cat. We are going to a party with a dog. Who is that? Cow. We are going to a party with a cat, dog, cow.
Vizuri sana. Sasa cat, dog na cow wanasherehekea pamoja na nyie.
Let's go! I'm excited!
Oh, wow! Sherehe imependeza eh? Angalia watu wanavyosherehekea. Ha! Na chakula kinanukia vizuri. Na huu mziki umevutia kweli kucheza eh?
We are going to a party with a cat. We are going to a party with a dog. Who is that? Cow. We are going to a party with a cat, dog, cow. We are going to a party with a cat. We are going to a party with a dog. Who is that? Cow. We are going to a party with a cat, dog, cow.
Akili. Akili.
Mother?
Sasa ni muda wa kurudi nyumbani Akili. Rainbow yuko nje ya geti tayari kukurudisha nyumbani. Oh, geti limefungwa tena. Inabidi uliimbie ili lifunguke.
We are going to a party with a cat. We are going to a party with a dog. Who is that? Cow. We are going to a party with a cat, dog, cow. Yay!
Vizuri sana. Sasa Akili anaweza kurudi nyumbani kwa familia yake. Ehe, usisahau kuaga rafiki zako wote Akili.
Bye, Happy Hippo. Bye, Bush Baby. Bye, Little Lion. Bye, cat. Bye, dog. Bye, cow. Bye, Akili. Bye.
Akili amerudi nyumbani. Yupo salama. Ni muda wa kuamka. Leo Akili atatembea kijijini na kusalimia rafiki zake. Na usiku jua likizama, ataanza safari nzuri ya maajabu ya Lala Land.
Tembo na namba 5. Tembo lia mara 5. Tembo ruka mara 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Paka na namba 6. Paka lia mara 6. Paka ruka mara 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mbwa na namba 7. Mbwa bweka mara 7.
Mbuzi lia mara 8. Mbuzi ruka mara 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ng'ombe na namba 9. Ng'ombe lia mara 9. Ng'ombe ruka mara 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Kuku na namba 10. Kuku lia mara 10. Kuku ruka mara 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Watoto tucheze pamoja. Namba mpya tujifunze.
Salimie 11.
Piga makofi 11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Tena, tena.
11, yeah!
Do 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 do.
Leo Bush Baby ana hamu sana ya kuchora. Chukua karatasi na rangi na uchore na Bush Baby. Bush Baby anafurahi sana ukichora. Leo anataka kumchora mnyama.
Uh-huh, uh-huh.
Sawa Bush Baby, tumchore nyani. Unaonaje tukianza na sura?
Oh, mm-hmm, mm-hmm.
Safi. Njia nzuri ya kuchora uso ni kwa kuchora duara. Hebu tuipe hiyo sura macho mawili, masikio mawili, pua na mdomo. Kazi nzuri Bush Baby. Unaweza kufanya vitu vingi kwa kutumia duara.
Oh, yeah! Yay, yay!
Sura yako inahitaji mdomo. Bush Baby, je, unaweza kuchora mdomo wenye furaha? Jaribu kwa kuchora nusu duara.
Oh, mm-hmm, mm-hmm.
Kazi nzuri Bush Baby. Tujaribu kuchora mwili sasa.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ah, unataka kuchora mgongo kwanza. Wazo zuri.
Mm-hmm, mm-hmm.
Unabidi uwe makini hapa kwa sababu hii sehemu ni ngumu kidogo.
Uh-huh. Mm-hmm, mm-hmm.
Vizuri Bush Baby. Umechora mstari mzuri. Lakini sina uhakika kama huo mstari unaonekana kama mgongo wa nyani. Tujaribu tena. Chora taratibu.
Ah.
Sasa unaweza kuchora tumbo.
Ah. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Wow, wow.
Wow! Nyani wako anahitaji kitu gani kingine?
Wow, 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 wow.
Sawa kabisa. Tujaribu kuchora.
Ah, ha, ha, ha. Aha, aha.
Kazi nzuri Bush Baby. Unafikiri nyani wako anahitaji mkia?
Oh, yeah.
Safi sana Bush Baby. Tumpake rangi nyani.
Ah, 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 bam, ba, da, da. Oh, wow, wow. Ooh, ooh, ooh. Ah, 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 ah.
Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Hapipo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni Embe na vifaranga watano. Embe liko juu ya mti na linavutia machoni. Kifaranga analiangalia embe lakini hawezi kulifikia. Anakuja kifaranga mwingine. Vifaranga wawili wanapanda juu ya kiti. Wanataka kulifikia embe lakini hawawezi. Anakuja kifaranga mwingine. Vifaranga watatu wanamwomba mbu awadondoshee embe, lakini embe ni zito sana.
Anakuja kifaranga mwingine. Vifaranga wanne wanatingisha mwembe ili kuudondosha embe, lakini mwembe ni mkubwa na mnene, hauwezi kutikisika. Anakuja kifaranga mwingine. Vifaranga watano wanakaa chini ya ua la njano, wanafanya majadiliano jinsi ya kulifikia embe. Wanafikiri na kufikiri, mwishoni wanapata wazo, wajipange kwenye mstari kuelekea juu ya mti. Kifaranga wa pili juu ya kifaranga wa kwanza, kifaranga wa tatu juu ya kifaranga wa pili, kifaranga wa nne juu ya kifaranga wa tatu, kifaranga wa tano juu ya kifaranga wa nne. Wanaenda kulia, wanaenda kushoto. Kifaranga wa tano anavuta na kuvuta. Vifaranga wote wanaanguka chini, wanashangaa kwa kutoa ulimi. He, kimeanguka nini? Embe lililoiva mtini sasa liko chini. Vifaranga wanalitafuna lile embe kwa furaha mpaka matumbo yao yote yanajaa. Mwisho. Mmefurahi eh? Hadi mara nyingine tena. Kwaherini.
Akili!
Msaidie mtoto wako kukuza uwezo wake wa kufikiri kwa kutumia programu ya Find the Pair. Kwa kujaribu kulinganisha picha, mtoto wako atakuza uwezo wake wa kuchunguza na kuchanganua vitu. Mchezo huu umetengenezwa kwa njia ya kumfanya mtoto aburudike huku akijifunza stadi mpya. Mchezo huu una hatua 8, hivyo mtoto wako hatachoshwa kuucheza. Kila wakati atapata changamoto mpya ya kujifunza. Mtoto wako hahitaji kujua kusoma wala kujifunza lugha ili aweze kucheza mchezo huu. Pakua Find the Pair bure kwenye Play Store. Cheza na jifunze pamoja na Akili.
Bonyeza subscribe kujifunza zaidi na Akili.